Allahumma salli wa sallim alayhi. Lasna wa in ahsabuna karumat yawman ala al-ahsabi nattakilu nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibi at-taj wal mi'raj wal burak wal alam dafi' al-bala wal waba wal marad wal kaht wal alam. Ismuhu maktubun marfu'un mashfu'un fil lawhi wal qalam. Ya ayyuha arrajuna minhu shafa'ata sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuha almushtaquna linuri jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masada mlokuwa hapa, mashekhe zetu, wanazuoni wetu, wazee wetu, wanafunzi wenzangu, vijana wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa qala ta'ala fi kitabihi al-aziz, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Kwa hakika zile abiati nilizozitanguliza, mshairi anasema lasna wa in ahsabuna karumat yawman ala al-ahsabi nattakilu. Hakika yeye sisi ingawa nasaba zetu ni tukufu, hatutegemei nasaba zetu peke yake. Nabni kama kanat awailuna, twajenga kama walivyojenga wale waliotutangulia. Tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu, twafanya kama walivyofanya wale waliotutangulia ambao ni mashekhe zao. Ukiangalia kina Habib Ali al-Habshi, ukiangalia kina Said Abdurrahman Khitamy, wale ambao tumewakusanyikia hapa wameacha athari kubwa sana, wameacha legacy kubwa sana. Walijenga na wakaacha ile global legacy, ile athari dunia nzima. Na ukienda sahii Yaman, ukiangalia wale wanafunzi waliotoka kule, ukiangalia yale madaris yaliyokuwa kule, yote ni itibaa, yote ni itibaa wanaofuata wale waliowatangulia. Ndio pale Al-Habib Abdullah bin Ali al-Haddad alisema tariqatuna ittibaa wala ibtidaa, tarika yetu ni kufuata wale waliotangulia wala si kuanzisha. Na ukiangalia Imam Ali al-Habshi, yale walimu wake kina Ibn Ali al-Haddadi aliwasomesha wazee wake na mababu zake, yote yeye ndo anayoyaendeleza. Hakuzua kitu chochote. Yeye ni alijenga kama walivyojenga wao, yale madarisi yao, majalisi yao waliokuwa nayo aliyachukua na kuyaendeleza. Na ndo mwanafunzi wake Ibn Ali al-Haddadi ambaye ni Ahmad bin Zain al-Habshi, alikuwa mmoja katika mababu zake Imam Ali al-Habshi, asema man arada al-usul, mwenye anayetaka kufika, fa alayhi bil usul, ashikamane na wale waliofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukienda peke yako wewe utapotea. Ukienda bila yule mwenye kukuongoza utapotea. Ukienda bila role model utapotea. Akasema, akaendelea akasema, waman sara ala dharbi wasala, mwenye atakayefuata ile njia ashafika, kwa sababu wale unaofuata njia yao washafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakikushika mkono na wakikuangalia, na wewe ushafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Imam Ali al-Habshi pia asema ala al-athari qad sirna wama daru bihi durna nutabi'uhum ala al-athari, twafata zile athari walizoziacha, zile manhaj waliotuachia, zile kazi walizotuachia sisi, kazi yetu ni kuziendeleza na kuzipeleka mbele. Na naam, bila shaka wale watu tuliokuwasinyikia hapa ni watu wakubwa sana, ni watu wakubwa sana. Na sasa ukiangalia hauli zinazofanywa za Imam Ali al-Habshi dunia nzima, Watu wanajaa kwa ajili yake, kwa sababu ni ile taufiki Mwenyezi Mungu amemtilia, ile kabuli amemtilia. Katika hadith iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu warda katika Sahih Bukhari asema, idha ahabba Allahu abdan daa Jibril, Mwenyezi Mungu akimpenda mja humuita Saidina Jibril, akamwambia inni uhibbu fulan fa ahbibhu, mimi nampenda mja wangu fulani na wewe pia mpende. Fayuhibbuhu Jibril, na Jibril anampenda Saidina Jibril alayhi salam. Thumma yunadi ahli samaa, kisha anaenda kwa wale watu wa mbinguni ambao akikusudia hapa ni malaika. Anambia malaika, inna Allaha yuhibbu fulan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumpenda mja fulani, wa ana ahibbu, na mimi nampenda. Fayuhibbu ahlu sama, wale malaika wote mbinguni humpenda yule mja. Kisha hapa mbele yake asema thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardh, kisha Mwenyezi Mungu yompa kabuli yule, yuamfanya apendwe na watu, yuamfanya maneno yake yafuatwe na watu, zile manhaji alizoziweka, zile mienendo aliyoyaweka yafuate, ndo wafuasi wote wa tarika Ali Baalawi utaona wanafuata tarika ya Ali Baalawi kwa sababu ni manhaj aliyoatilia wale waliotangulia na zile kazi walizozishika. Na hii kueleza sera za watu, alianza Mwenyezi Mungu, alianza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, alipomwambia pale, alipomjalia yule sumia linsanu binisyani, Nabii Allah Yusuf alayhi salam, takieleza hicho baadaye. Kwa hakika leo nimesimamishwa hapa ili kupata kueleza sera ya babu yangu na mimi nipate kutabaruk naye. Ndo mzee wangu akanitunuku ili juba lake na mimi nipate kutabaruk na majazi yake. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie niwe mwenye kupata zile baraka zake. Kwa majina yake ni Al-Habib Al-Alim Al-Allama Said Abdurrahman bin Said Ahmad Al-Badawi bin Al-Habib Saleh bin Alwi bin Abdullah bin Hasan Al-Qadhi bin Ahmad bin Abdullah Sahib At-Tuyur bin Ahmad Harun bin Abdurrahman, na inaendelea paka kwa Sheikh Muhammad Jamaluddin Jamalullayl, inaendelea silsila inafika paka kwa Ali Asghar, inaendelea inafika paka kwa Imam Hussein As-Sibti, nasaba yake inaendelea inafika paka kwa Imam Ali, na inafika paka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka nasaba yake ni tukufu. Na tukiangalia babake ni Said Ahmad Badawi, ni mashuhuri sana, na mamake ni Siti Aisha bint Al-Alim Al-Allama Sheikh Abubakar Bakathir. Sheikh Abubakar Bakathir alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana, alizaliwa maeneo ya Lamu na alisoma kwa mashekhe wingi sana, akaenda paka Hijaz akasoma kwa mashekhe wingi, akaenda Yaman akasoma, akarudi Afrika Mashariki na kuendelea kusomesha, na alitoa wanafunzi wingi sana Unguja. Alitoa wanafunzi wingi sana Unguja. Na tukimwangalia yeye Said Abdurrahman alizaliwa mwaka wa 1340 mwezi wa Ramadhani tarehe 29. Ndio maana akapewa laqab ya mwenye khitami, kwa sababu ndo siku alikuwa ikifanyika khitma ya Qur'ani Masjid Riyadha na msikiti wa Imam Ali al-Habshi Seun. Na yeye pia kupewa jina lake Said Abdurrahman amepewa kutokamana na mwanachuoni mkubwa sana ambaye alikuwa akiitwa Said Abdurrahman bin Muhammad bin Hussein al-Mashhur. Yeye jina lake ni Said Abdurrahman Mashhur ambaye akiitwa Sahibul Bughya. Kitabu chake maarufu kinachojulikana ni Bughyatul Mustarshidin. Na alikuwa ni mwalimu mkubwa sana, na alikuwa wakati moja na Imam Ali al-Habshi. Alikuwa mkubwa wa Imam Ali al-Habshi na miaka takriban 900. Na walisoma kwa pamoja kwa Said Aidarus al-Maali wote wawili, na wakapeana ijaza, na ziko ijaza walipeana yeye na Imam Ali al-Habshi. Na alikuwa mwanachuoni mkubwa katika watu wetu wa Afrika Mashariki waliofaulu kusoma kwake ni Said Al-Habib Ahmad bin Smait, Said Omar bin Smait pia alisoma kwake, na mwenye Mwaswabu pia alisoma kwake, na ndo elimu zao zikaletwa huku. Said Abdurrahman kusoma kwake alianza kusomeshwa na babake Said Ahmad Badawi, na akasomeshwa pia na Al-Habib Saleh, na alihifadhi Qur'ani kwa miaka midogo sana kabla kwenda zake Unguja. Na pia alisoma kwa Said Umar Ali Al-Aidid ambaye alikuwa ni imamu pale Riyadha, na pia alikuwa ni shemeji yake kwa ajili alimuoa ama Taiba. Said Abdurrahman pia akasoma kwa Muhammad Ahmad As-Sagaf ambaye alimfundisha nahwi, na akasoma kwa ndugu yake mkubwa Said Ali Badawi, na akasoma kwa Sheikh Salim Basafar, na akasoma kwa wanazuoni wengi ikiwemo pia Sheikh Muhammad Abshir kutoka Faza. Sheikh Muhammad Abshir huyu alisomeshwa na Sheikh Kale bin Borahaji ambaye huyu pia alikuwa mwanafunzi, alikuwa mwalimu wa Mwenye Abudi Sheikhul Islami. Ukiangalia elimu yake imetoka kwa watu wakubwa sana. Imetoka kwa watu wakubwa sana, na yeye mwenyewe ametoka katika nyumba kubwa sana. Ukiangalia upande wa babake na upande wa mamake wote ni wanazuoni. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi. Ardhi njema huzaa mambo mema. Ardhi njema huzaa vitu vyema, huzaa matunda mema. Wazungu wakwambia the apple doesn't fall far from the tree. Na naam, yeye pia alipata zile elimu. Na alipofika takriban miaka 9 alienda zake Unguja kusoma. Unguja babu yake alikuwa na wanafunzi wingi sana, kama tulivyotanguliza kueleza. Alikuwa na wanafunzi wingi sana, ikiwemo Sheikh Suleiman Al-Alawi. Huyu alimpa ijaza ya Dalailul Khairat na imeandikwa na zimesambaa. Alimpa ijaza ya Dalailul Khairat, na alisoma pia kwa mjombake, ndugu yake mamake, Sheikh Abubakar bin Abdullah Bakathir, ambaye Sheikh Abdullah bin Abdullah Bakathir amesoma kwa watu wengi sana. Amesoma kwa Habib Saleh, amesoma kwa mwenye Manswabu, na amemsomesha paka Sheikh Alamin Mamzurui. Na ukiangalia Al-Habib alipata bahati kubwa sana kwa kupendwa na kufundishwa na watu wengi kwa ajili ya babu yake. Babu yake alikuwa pia na wanazuoni wengi. Alipofika takriban miaka 18 babake alifariki. Alipopata habari alirudi zake. Aliporudi zake huko hakusimama hapo, aliendelea kusoma ilmu ya tiba. Alisomeshwa na Sharif Saidi, alisomeshwa na Sahibul Maqam huo wakati ambaye alikuwa ni mwenye darusi, na akasomeshwa pia na Sharif Dini ndugu yake mkubwa ambaye pia alimsomesha ilmu ya tiba, na akaendelea kusoma. Akasoma pia na Mombasa, akasoma kwa Sheikh Abdullah Sharif Abdullah Al-Haddad, Sharif Ahmad Mashhur ibn Taha Al-Haddad, akasoma kwake sana ilmu ya fiqhi, ilmu ya usul al-fiqhi, akasoma kwake sana. Na pia akasoma kwa Sheikh Abdullah Khatibu, na pia akasoma kwa Sheikh Bereki, Sheikh Muhammad Allami, akasoma kwake sana. Na hakubakia hapo hapo, na aliendelea kutafuta elimu mpaka alirudi pia Unguja, akaenda kusoma tena kwa Habib Omar bin Smith ambaye tulisema mwanzo alisoma kwa Sheikh Abdurrahman Mashhur, Sharif Abdurrahman Mashhur, ambaye amepewa lakabi yake, amepewa jina lake. Na Al-Habib ilipofikia mwaka wa 1950 alirudi zake Mombasa, akawa afanya tiba hapa, na hakuacha nyenendo za wazee wake, hakuacha nyenendo zile za wazee wake. Akawa asomesha tiba, afundisha darsa Masjid Mandri na Masjid Anisa, na akasomesha sana. Na miongoni mwa wanafunzi wake aliyokuwa hapa ni Sheikh Abud bin Muhammad Dumila, na wanafunzi wake na watoto wake akiwemo Said Muhdhar Khitamy, akiweko Said Ahmad bin Smait Oman, na watoto wake wa kike walioasis madrasa ya Daru Saada. Na kwa hakika kufariki kwake, alifariki mwaka wa 1426 akiwa takriban umri wa miaka 85. Alifariki hapa Mombasa baada ya kuugua sana. Na wakati ule aliofariki Ni wakati ule ule aliofariki Imam Ali al-Habshi. Arwahu mujannada, ruhu zilizofungamana. Wakati ule ule ndo alifariki na wakati ule ule ndo alizikwa, siku ya pili, siku ya Jumatatu. Kwa hakika sikusimama hapa isipokuwa ni imtithali wal amri kutoka kwa ammi yangu, akataka na mimi nipate kutabaruk na babu yangu. Inshallah kama nimekosea ni upungufu wangu na taksiri yangu na min ajili shaitan, na ikiwa nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baraka za bwana huyu mtukufu, na niko tayari kurekebishwa kwa lolote. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.